Kwanza kabla sijaongelea swala hilo, niongelee swala moja kwamba bajaji ni ajira kama ajira zingine. Na hii ajira wakati wa Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete aliwahi ongea kwamba ajira kwa wote. Sasa nikaa najiuliza hiyo ajira itafanyikaje kwa wote hata kwa mtu asiyesoma? Yaani darasa la saba, si mwingine hajasoma kabisa. Lakini baada ya kuingizwa chombo hichi kama bajaji na kupitishwa bungeni na yeye kusaini kwamba kiwe ni chombo cha biashara, ndo hapo nikafunguka macho kwamba la, kumbe ndo maana alisema ajira kwa wote. Lakini namshukuru pia huyu John Pombe Magufuli alisema anaimarisha ajira kwa vijana. Sasa ndo kama hivi tunavyoona hivi ajira zinaimarishwa. Alafu pia nashukuru upande wa chama cha CCM mkoa na wilaya walitupigania kwa sehemu kubwa sana mpaka kuweza kupata maeneo haya. Lakini vile vile baada ya hapo, baada ya kupata hili eneo na mkuu wa wilaya kuja kutukabidhi, sasa tena pakawa na ishu kubwa sana kwamba je, tutagharamia vipi hapa, kwa sababu hapa ni zaidi ya milioni 1 na kitu. Lakini tunashukuru kwa sababu tuna mlezi wetu Mwaselela amejitolea sana na ameonyesha moyo wa kujitolea mpaka hata hivi ametuahidi kwamba kwa upande wa makaravati atatuchangia pamoja hata na mifuko ya sementi. Basi sisi ni kazi ya kutafuta hela kwa ajili ya kukamilisha hata hawa mafundi watakaohusika kwa ajili ya kutengeneza. Kwa kweli tumelipokea sana na kwa moyo mkunjufu kabisa.
Jina naitwa Jimmy Ahmad Ngailo, ni dereva bajaji jiji la Mbeya. Kiukweli tumesumbuliwa sana kwa masuala ya parking stand nini, lakini tukawa tumepewa eneo hili, lakini eneo hili lilikuwa sio rafiki sana kwa kwanza kufanya shughuli zetu za kusafirisha abiria. Kulikuwa kuna hitaji kidogo makaravati idadi fulani pamoja na mifuko ya simenti ili tuweke eneo liwe sawa kwa ajili ya kuanza shughuli zetu rasmi. Lakini tunamshukuru mdau, katusaidia kwa vitu vingi, katufungulia sakozi, lakini kwa sababu ni mlezi wetu na hili kasema analiweza, analibeba na ametuahidi anatupa karavati 20 pamoja na mifuko ya simenti. Achana na zile masuala ya sakozi aliyotufungulia kule na vitu vingine vyote anavyoshughulikia kwenye sakozi. Hili ni la pili lingine analishughulikia. Kwa hiyo sisi tunajua mdau wetu ana dhamira ya dhati ya kutusaidia, na hapa tulipofikia ametusaidia sana, na tunaendelea kumuombea awe na maisha marefu kwa Mwenyezi Mungu. Manake ana mapenzi ya dhati na hakuna mdau ambaye toka tumeanza kuendesha bajaji Mbeya hatujawahi kupata mdau au kiongozi yoyote akajitokeza akatufanyia mambo makubwa kama haya. Kwa hiyo kiukweli, bila tuache unafiki, tuache nini, mimi namshukuru kwa dhati kabisa kama dereva bajaji.
Kwa kweli ukiangalia sana swala la mdau wetu kwanza ni uzalendo. Kwa Mbeya hii mimi sijawahi kuona. Ijapo ukiangalia sana kwa mtu mwingine anaweza kuzungumza tofauti, lakini kwa sisi ambao tunaona kwa macho ya roho tunahakika kwamba huyu bwana kweli ana nia ya dhati kujitolea kwa vijana. Tuna watu wengi wana fedha, wana kila kitu, lakini swala hili bwana toka alipotoka kwanza ametuangalia kwa jicho la pekee kama vijana, kutuwezesha katika masuala mazima ya kifedha, tuanzishia chanzo, lakini pia vile vile hajaacha pale, amekuja pia hapa ametushika mkono. Kwa mimi niseme tu kwamba huyu mtu awe mfano wa kuiga. Tusitumie tena yale maneno ambayo yanaonekana yanarudisha nyuma. Hawa watu ni wengi ndani ya jiji letu la Mbeya, ila watajifunza kupitia huyu. Kwa kweli bwana, mimi kibinafsi mpaka sasa nashindwa nini nizungumze, kwa sababu hili swala lilikuwa ni swala zito. Hata watu wa serikali jana wamekuja wamelizungumzia hili kwamba sasa tutafanyaje kuhusu gharama, lakini mwisho wa siku wametuacha, lakini yeye kaja akatushika kwa hali na mali. Kwa hiyo tunashukuru kwa kweli. Pia niwaombe wana Mbeya wenzetu wamuone huyu bwana kwamba ni amekuja kitofauti, pia wakubali kumsupport. Kwa hilo mimi nimefurahishwa sana na hiki kitendo, na kimsingi wana bajaji naamini wamepata kitu ambacho ni lulu, ambacho hakijawahi kutokea Mbeya katika jiografia yetu. Walio wengi wanakuja kipindi cha maslahi au wanahitaji maslahi, lakini huyu bwana amejitolea katika kipindi tofauti, amekubali kubeba mizigo yetu katika uhalisia kama ulivyo. Kwa hiyo mimi nimshukuru sana.
Mimi naitwa ndugu Idi Ramadhani, ndio mwenyekiti wa madereva bajaji na wamiliki jiji la Mbeya. Kwa hiyo tunasema kama serikali tunaishukuru kwa kutupa eneo, lakini vile vile tukaambia sisi eneo hili tunaweza tukalikarabati, lakini kupitia mdau wetu. Mdau wetu ni ndugu Ndele Mwaselela, ndio amekuja hapa ametuhakikishia, anasema hili swala halina shida yoyote, atatupa karavati zisizopungua 20. Sasa ni kitu ambacho cha kujitolea sana. Kwa hiyo kama sisi na kama mwenyekiti nashukuru sana. Tunataka wadau kama hawa ambao wanaweza kutusaidia, sio wadau kwa ajili ya maneno tu. Kwa watu kama hawa tunawashukuru sana katika jamii.
E bwana, pata picha huko Moscow kwenye uwanja wa Luzhniki ukiwa mmoja kati ya mashabiki 80,000 kumshuhudia Messi kwenye 18 kwenye kombe la dunia la FIFA 2018 Urusi. Au vuta hisia inakuwaje ukiwa ndani ya uwanja wa St Petersburg na mashabiki wengine 67,000 wakati Cristiano Ronaldo akiwaharibia. Yote haya yanawezekana kwa kutumia tu
Tembo kadi yako yenye nembo ya Visa.
Tumia tu
Tembo kadi yako yenye nembo ya Visa.
Kulipia bidhaa na huduma sehemu zote inapokubalika, iwe madukani, kwenye mgahawa au mtandaoni, na upate nafasi ya kujishindia safari iliyolipiwa mwanzo mwisho na CRDB Bank kwenda kushuhudia kombe la dunia la FIFA 2018 litakalofanyika Urusi. Mshindi mmoja kutangazwa kila wiki. Tumia zaidi upate nafasi kubwa zaidi ya kushinda. Na kama huna kadi ya Tembo Card Visa,
Tembelea tawi lolote la CRDB Bank na ufungue akaunti ili upatiwe Tembo kadi yako yenye nembo ya Visa leo. CRDB Bank, benki inayomsikiliza mteja.